Wazee wa Ottoman hao. Uwanja huu uwanja ni wa Amaan Complex, inamaanisha kwamba wapo tayari na maandalizi. Bwana Nauza, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kama kawa, tunamshukuru Mungu.
Naona mmependeza.
Tumependeza ndugu yetu. Yes. Kwa wale ambao hawajui Guantanamo Bay maana yake nini?
Ndio.
Maana yake ni gereza kuu duniani ambalo ukiingia utoki.
Ndio.
Sasa niwaambie kwamba tumejipanga. New Amaan Zanzibar ni gereza kuu ambalo tumelifanya kuwa gereza kuu la wahalifu. Guantanamo Bay ni gereza ambalo lina mlango mmoja tu wa kuingia, lakini wa kutoka haupo. Kwa hiyo tuwaambie wanayanga wote tunakutana pale New Amaan, gereza kuu Guantanamo Bay. Majaji wetu, mahakimu wetu ambao wanahusika kuhukumu mchezo ule tayari wako tayari, wakina Pacome Zouzoua, Andrew Boyeli, umeelewa? Tayari wako tayari kwa ajili ya kutoa hukumu ya mchezo huo siku ya Jumamosi kwa ajili ya kutupatia alama tatu. Tuwaambie wana Yanga popote ulipo, anza sasa kusogea, tukutane Guantanamo Bay.
Bwana Uchebe, mambo vipi?
Bwana mimi kama na
Naona unachata, kunamwambia leo njoo nione nini baby au?
Au unajua nini? Kuna kitu kimoja, kuna message ilikuwa imetumwa ni ya kutoka Mambele Marekani huko.
Yeah.
Kaniambia So unajua tumekuposti picha fulani hivi.
Marekani huko.
Ya Guantanamo Bay. Akasema oya, mbona hiyo idea kali sana? Umeitoa wapi? Tukamwambia mwenyekiti wa wasemaji katuambia Guantanamo Bay. Unajua Fiso Fiswaki ndo mfungwa wa kwanza kufungwa kwenye Guantanamo Bay.
Naam.
Umenielewa?
Gereza hilo.
Mfungwa wa kwanza kufungwa Guantanamo Bay alikuwa Fiso Fiso ndo alivyofungwa.
Bay.
Sasa mfungwa wa kwanza tunasema pale New Amaan Complex pale Zanzibar. Mfungwa wa kwanza kuanza kuona mateso ni Esi FAR Rabat.
FAR Rabat. Yeah.
Ni Esi
Farabati kutokea Morocco.
FAR Rabat, eh.
Sio mchezo. Bwana Nasolo, mambo vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo. Kabla sijaongea, kwanza namtakia heri bosi wangu Bidadi.
Au sio?
Mbeya Chunya.
Tajiri huyo.
Tajiri.
Bana yule yuko Chunya huyo.
Ana longolongo Mbeya Chunya. La pili, la pili sio
Si watu wa Mbeya hao.
Mtu wa maana huyo.
mtu wa maana ana mambamba.
Sana.
La pili sisi tunawaambia Guantanamo Bay she wangu sio tunaongea kwa maneno, ila tunaenda kufanya vitendo. Kuna watu walienda pale kwenye lile gereza walishindwa kulitumia. Sasa sisi tunaenda kuwaonyesha lile gereza watu wanalitumiaje.
Ndio.
Siku ya Jumamosi lile gereza mfungwa wa kwanza anaenda kufungwa pale atakuwa FAR Rabat.
Ndio. Mnaenda kumtia mbaloni.
Ndo mfungwa wa kwanza anaenda kufungwa pale gereza Guantanamo Bay boy, hatoki jino moja, hatoki, iwe mvua iwe jua, kufa lazima lazima.
Anaenda kuonja mateso. Ndio. Kufa lazima. Bwana kapteni, unasema nini sasa kuhusu Guantanamo Bay?
Nachokizungumza mimi ni kama tulivyozungumza, wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans, wapenzi wa soka, wapenzi wa mpira, burudani iko New Amaan, iko katika gereza la Guantanamo.
Ndio.
Ni gereza ambalo tumeyazungumza mengi kuhusiana na ukubwa wa hilo gereza. Kuna watu kama alivyosema Nasoro wamekwenda pale, lakini kwa kuwa hawazijui sheria wakashindwa kumhukumu mfungwa, umeelewa? Lakini Dar es Salaam Young Africans chini ya rais wa vilabu vyote barani Afrika, chini ya mjumbe wa FIFA dunia, tutakuwa pale na wanasheria wetu wakubwa sana, kwa sababu tuna wanasheria waliobobea katika nchi yetu hii, tena wakubwa sana. Tuna mwanasheria mtu kama Profesa Pacome Zouzoua, huyu ni mwanasheria wa ngazi za juu sana katika sheria, amebobea, umeelewa bwana? Huyu atakwenda kutoa hukumu ya kuwahukumu Waarabu na tunakwenda kuwafunga na minyororo, watakuwa watumwa. Sasa tunapindua hapo sasa utumwa unageuka, tunawatia kwenye gereza la Guantanamo, sisi tunaruka nao.
Au sio?
Kwa hiyo sasa tuwaambie wana Yanga, utakapofika kufika kwako pale ndo kutakwenda kuwapa sapoti mawakili wetu, majaji wetu, watu wa kutoa hukumu. Umeona, wanasheria wetu, maprofesa waende wakawahukumu vizuri wale watu kutoka FAR Rabat. Naamini kabisa tunakwenda kuwapa kipigo kizito sana, kipigo ambacho hatujawahi kukishuhudia. Tunakwenda kudhihirisha ubora wetu bwana.
Wanaenda kudhihirisha ubora wao. Ni maneno ya kapteni. Nadhani ukiwaona hapo wamependeza na jezi na tisheti zao za Guantanamo Bay. Wapo tayari kwa mchezo wao dhidi ya AC FAR Rabat kutokea Morocco pale. Itakuwa ni balaa tupu. Stay on.
Balaa tu. Balaa tu. Balaa tu. Wewe balaa tu. Hii tena tunasema hii ni balaa tu.
Humu tu.
Humu tu. Humu tu.